Wacha tuombe.
Haya, simama pale. Sorry.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana, mioyo yetu iko na shukurani tele mbele zako. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya kutuhifadhi na kutulinda Bwana. Asante ni kwa sababu ya siku hii njema ambayo umeifanya. Tumeitamani kwa siku nyingi, lakini siku ya leo Bwana tunasema ni asante ni kwa sababu umeitimiza. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante ni kwa sababu siku hii njema tunaitamkia baraka, itakuwa nzuri Bwana katika jina la Yesu. Matamanio ya mioyo yetu itatimizwa kwa jina la Yesu. Hivyo Bwana, tunapoanza safari ya siku ya leo, ya asubuhi ya leo Bwana, tunaomba ukaweza kuandamana pamoja nasi, tuhifadhi katika mikono yako yenye nguvu na ushindi. Siku ya leo tunasema ya kwamba imebarikiwa. Sherehe hii imebarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi chochote kitakachozuia siku hii kufanikiwa katika jina la Yesu. Mtumishi wako anapopakwa mafuta italeta utofauti katika mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu umetenda, na ni katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Watu wa simu watoke mbele.
Tokeni. Hao wanakuwa watabaki nyuma. Sitaki mtu aingie hapa katikati. Fungia njia. Fungia njia. Yaani uko kando haraka. Transport manager. Chukulia.
Anaingilia mlango gani?
Aingilia hii.
Ingilia tu.
Aciari ndĩ nao niĩ acio nĩndamamenya.
Haya, pastor na
Reverend ikare mbere. Pastor gũikara haha. Reverend ikare.
Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Aya aya na mahana mothe, aya mahana hana aya mahana hana, aya matiũĩ kũhotwo nĩ gakĩ. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo. Aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, mathurĩtwo aya mahana, aya mahana nĩ arĩa mathure kũna. Aya matiũĩ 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 kũhotwo. Aya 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 matiũĩ matiũĩ matiũĩ.
Yao nĩ mĩthuranĩre, matire oru mahana ndutura, matuĩrie wega na nĩogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo, mahana Jesũ ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia. Aya, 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 mahana, mahana Jesũ aya matiũĩ aya, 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 matiũĩ kũhotwo nĩ kũhotwo, aya matiũĩ, matiũĩ, matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame, nĩendi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, nĩendi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo. Aya, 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 mahana, hana, hana, mahana mwathani.
Wimbo.
Ushers, tafadhali, kama kuna watu wako nje na hakuna kitu wanafanya, wapate kuingia.
Tuko karibu kuanza ibada. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo katika service hii ya ordination ya Joseph Gichuki na Pastor Monica. Ningependa wazazi waingize the candidates, naye Bishop Shege atawauliza maswali pale, ndio tuweze kuletewa candidate hapa kwa madhabahu.
Tupate kuketi. Kama umeingia umepata nafasi yako, tuomba tuketi.
Kabla tuendelee na jambo lolote, nataka kwanza tuombe, na baada ya maombi nitaweza kuwaelekeza vile tutakavyofanya. Ngojeni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova mfalme, Mungu wetu na Baba wetu, tunasema asanti kwa ajili ya Reverend Gichuki na Monica, maana Bwana ulipowalete hapa duniani, Mungu uliweza kuwapeana kama kipawa ili waweze kutumikia watu wako. Na Bwana, siku ya leo wanakuja kuidhinishwa. Tunaombea hii mpango uweze kuwa pamoja na sisi na uweze kutukumbuka. Tunakuomba mwanzo mwema na mwisho mwema, ili tuweze kumalizia hii dhabihu ukiwa pamoja na sisi. Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ningependa nisaidiwe na microphone, maana ninataka wazazi kuwauliza maswali, na sijui ni nani mama mzazi yako wapi yule atakayejibu yale maswali nitakayewauliza. Na baada ya hapo nafikiri mtawalete katika mikononi mwangu kwanza. Hii jamii muwalete tu polepole tu hapa katika mikononi mwangu. Waleteni tu katika mikononi mwangu sasa. Asanti. Asanti sana wazazi. Pigieni wazazi makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa ninataka niweze kuwauliza kama jamii, na nitatumia lugha ya Kikuyu maana nyinyi ni wa kule kwetu Mlimani, ili muweze kuelewa vizuri, si ni kweli? Nafikiri mzee uko tayari gwĩciria nĩ wĩharĩrĩirie ngũrie ciũria na nĩ ũkũnjokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkũria o ta ũrĩa ũkorio nĩ Ngai mũthenya wa mũico rĩrĩa maũndũ mothe makaguũranĩrio. Nĩ wetĩkĩra gũtũnengera Reverend Gichuki na Monica matuĩke ndungata cia Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ?
Ĩĩ.
Inyuĩ ta aciari nĩ mũrĩmatĩaga ta ndungata cia Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ? Bamĩrĩ ndĩrenda muge na hinya. Nĩ mũrĩmatĩaga ta ndungata cia Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ?
Ĩĩ, tũmũtĩaga.
Kũngĩgakorwo kwĩna mĩcemanio ya nyũmba na mamwĩre mena igongona kanitha-inĩ, nĩ mũgetĩkĩra kũmohora?
Ũguo noguo tũgeka.
Mangĩgoka kwanyu mũciĩ nĩ mũrĩmatĩaga ta ndungata cia Ngai?
Ĩĩ.
Kũngĩgakorwo kwĩna ithinga mũciĩ Nĩ mũrĩmaheaga gĩtĩo ta ndungata cia Ngai, mũkoiga ndungata ya Ngai tũtigwĩtĩkĩra atonye ithinga-inĩ, no nĩ tũkũmũtĩa ta ndungata ya Ngai.
Ĩĩ, nĩtũrĩmũteaga.
Nĩ mũkũmwĩtĩkĩra ahoyagĩre bamĩrĩ yanyu kuma mũthenya wa ũmũthĩ?
Ĩĩ, nĩtũgwĩtĩkĩra.
Ngai aromũrathima.
Amen.
Mwathani, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩ yanengerana Reverend Gichuki na Monica, na nĩ metĩkĩra gũcokia mĩhĩtwa yothe mbere ya ũthiũ waku Ngai. Mwathani Ngai, ũrokĩmarathima na ũromaririkana na ũromeka wega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu nĩguo twakũhoya. Sasa ningeomba mzazi, wale wako hapa, mzazi tu na hii jamii, mmoja akae pande hii na mwingine pande hii, maana ninataka mkuje muweze kuwakabidhi wazee wa kanisa. Sasa kujeni ili muweze kuwapatia wazee wa kanisa, mjiandae muweze kupokea Reverend na Monica wakiwa hapa. Nafikiri mnastahili mfanye hivi. Wazee wa kanisa, kujeni hapa, karibieni muweze kupatiwa, mfanye mikono hivi, ninataka muweze kukabidhiwa. Asanti sana wazazi. Sasa kutoka leo mumeona mumewapeana kanisani ili waweze kuwa watumishi wa Mungu katika kanisani. Asanti sana wazazi, Bwana wabariki na watendee vyema. Ninajua nikimaliza kuuliza wazee, wazazi mtaonyeshwa pahali mtakavyo kaa. Nataka microphone ipatiwe wazee wa kanisa. Asanteni wazee wa kanisa, kuna maswali ninataka kuwauliza. Wazee wa kanisa hii, mtaheshimu Reverend na dada yetu Monica kutoka siku ya leo kama watumishi wa Mungu?
Ndiyo, tutawaheshimu.
Mtakubali Reverend aweze kuwapa mwelekeo na mnaweza kumfuata kutoka siku ya leo?
Ndiyo, tumekubali.
Mtaweza kumsaidia kwa mashauri na muweze kumsaidia kwa mali yenyu, mumpatie kama mtumishi wa Mungu kutoka siku ya leo?
Ndiyo, tumekubali.
Jambo lolote atakayewaambia nyinyi kama wazee wa kanisa kutoka kwa mwelekeo wa baba askofu, mtaweza kusikia?
Ndiyo, tumekubali.
Semeni na nguvu.
Ndiyo, tumekubali.
Asanteni sana wazee wa kanisa. Ninajua kutoka leo Bwana atawabariki, maana Reverend akiwaambia jambo kutoka leo, ninajua mtamsikia na mtamheshimu. Baba, nimesema asanti kwa ajili ya wazee wa kanisa, maana wamekubali kupokea Reverend na Monica katika hili kanisa, na Baba wameapa mbele zako na mbele ya watu hawa wote ya kwamba watawaheshimu na watawatii na wataweza kuwafuata na wataweza kufuata mwelekezo yenye atakayewapeana. Nami nimewabariki na nimefunganisha roho zao na mawazo yao katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen.
Sasa ningeomba tu wazee wa kanisa mtamshukua, bado hatujamaliza kazi. Sasa wazazi mtaonyeshwa pahali nafikiri mtakaa. Nafikiri sasa wazee wa kanisa ninataka mletee wachungaji mahali hapa. Wachungaji mahali hapa. Wachungaji nataka mkopokee, muweze kuweka mikono hivi mkabidhiwe Reverend Gichuki. Mwekeleni, pokeeni yeye katika jina la Yesu. Wachungaji, kuna maswali ninataka kuwauliza, na haya maswali ninawauliza mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Wachungaji katika kanisa letu la Victory, mtaweza kumpokea Reverend Gichuki pamoja na dada yetu Monica kama watumishi wa Mungu katika hili kanisa?
Ndio, tutampokea.
Mtamuheshimu kama Reverend aliye juu yenu?
Ndio, tutamheshimu.
Akiwapa mwelekeo wowote kama Reverend na nyinyi ni wachungaji, mtaweza kuipokea?
Ndio, tumekubali.
Mtaweza kutoa msaada wowote wenyu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu wakati anahitajika?
Ndio, tumekubali.
Asanteni sana, Bwana wabariki na watendee vyema. Baba, nimesema asanti, maana pia wachungaji wamepokea Reverend kama kiongozi wao katika hili kanisa. Bwana wapatie moyo wa kumpenda, funganisha roho zao na mawazo yao katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ninataka wachungaji, maana mumeweza kupokea Reverend kama kiongozi wenyu, kama mtumishi wa Bwana. Nataka muweze kumchukua sasa, muweze kumpeleka katika ngazi ya mareverend katika jina la Yesu. Amen. Asanteni sana mareverend, Bwana awabariki na watendee vyema. Ninataka muweze kupokea, muweke mikono hivi muweze kumpokea. Thank you, thank you, thank you, thank you. Reverend GICHUKI, maana hawa ni watu wa ngazi yako. Utaheshimu hii ofisi ya mareverend wakati wowote.
Ndiyo, nitaiheshimu.
Mareverend, mtaweza kupokea Reverend GICHUKI kama mtumishi wa Mungu, na katika zizi lenyu la mareverend mtaweza kumpokea, mtaweza kumheshimu kama mtumishi wa Mungu. Asanteni sana mareverend, Bwana wabariki na watendee vyema, maana mumeweza kukubali Reverend GICHUKI katika ofisi yenyu ili muweze kuwa pamoja, na ninajua mtaweza kumshauri, mtaweza kumpatia mwongozo na mtaweza kumuonyesha vile ofisi ya Reverend, vile mareverend huwa wanakaa. Baba, tumesema asanti, maana Reverend hajakataliwa katika kikundi cha mareverend, wameweza kumpokea. Tumesema asanti. Tunapoenda sasa sisi kumkabidhi kwa baba yetu, baba wa haya madhabahu, Askofu Ayub, Bwana tusaidie anapoenda kupokea upako na nguvu zako, anza kuandaa moyo wake na mawazo yake Mungu, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wachungaji, sasa tutafuatana na mareverend, ataweza kupokelewa hapa na mareverend. Sasa hawa ndio watampelekea baba yetu wa haya madhabahu. Asanteni muweze kumpokea. Bwana wabariki sana. Nafikiri mumempokea katika ofisi ya mareverend. Sasa nataka mumulete pole pole, siku ya leo ni siku yake, aweze kupokelewa na baba wa madhabahu na mama yetu Senior Reverend, maana wako pale, aweze kupokelewa katika yale madhabahu. Mumulete pole pole sasa.
Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria.
Naomba sote tusimame.
Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria.
Wote wote tusimame kwa miguu. Kama umeketi, twaomba usimame kwa heshima ya siku ya leo.
Weka pole pole, nataka niweze kuchukua Reverend na niweze kumpokesha Baba wa haya madhabahu, na ni yeye baba yetu akiwa pamoja na mama katika mkononi mwake. Reverend GICHUKI, ninajua utaulizwa maswali mengine baadaye, lakini kuna maswali ninataka kukuuliza. Utaheshimu Mwenyezi Mungu katika maisha yako yote?
Nitamheshimu.
Utaheshimu baba wa haya madhabahu pamoja na mama?
Nitamheshimu baba pamoja na mama.
Utaweza kufuata mashauri yao yeyote watakaye kupatia katika maisha yako?
Ndiyo, nitayafuata.
Ninajua hakuna wakati utaweza kuunga kikundi kiweze kuinukia baba wa haya madhabahu katika maisha yako yote.
Sitakiunda.
Asanti. Bwana akubariki. Baba Askofu, nimekukabidhi mtoto wako, watoto wako kutoka hapo. Asante sana.
Napokea Joseph na Monica kwa madhabahu haya kwa ajili ya utumishi wako. Tunaomba wawe baraka katika huduma hii ya Victory Tabernacle Ministry International. Twatangaza vile wamekuwa waaminifu kwa miaka 28, twaomba waendelee kuwa waaminifu katika madhabahu haya na katika utumishi wako. Twawapokea siku ya leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twaweza kuketi.
Amen. Wapi vigelegele, tushangilie Bwana. Haleluya. Hey, tushangilie Bwana, piga makofi yako, inua hiyo mikono juu. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Ya kuketi.
Twapokea pembe hii ya mafuta. Na twapokea mafuta tutakayoitumia siku ya leo. Wacha mtumishi wa Mungu Bishop aweze kuibariki.
Baba, katika jina la Yesu, tumepokea hii pembe na mafuta haya, Mungu wa rehema. Lakini hii pembe Bwana tunajua imetoka kwa ng'ombe na mafuta haya ni yale ya kawaida, lakini sasa tumezitakaza kwa ajili ya kazi yako na huduma yako. Baba, tunakuomba ukaingie ndani ya haya mafuta. Roho Mtakatifu ukaingie ndani ya haya mafuta. Wakati ndugu yetu atakayemwagiliwa haya mafuta, yataweza kumpeleka kiwango kingine, yataweza kumuinua Mungu wa rehema, yataweza kumpatia upako, itaweza kumpatia hekima, impatie mali na chochote chenye kinatokana na mafuta. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono wako kama unaniona asubuhi ya leo. Haleluya. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo. Amen. Nataka karibishe Reverend Mary Nyambura mahali hapa apate kutuombea ili tuanze ibada officially. Na praise and worship tunapoombewa na Reverend tupande kwa madhabahu ili baada ya hapo tutaingia katika kipindi cha sifa na baadaye tuendelee na program na itakuwa sawa. So karibuni praise and worship.
Wacheni tuamini na tuombe. Nafikiri tutaomba Kikuyu kwa sababu ya watu wa mlima. Tuamini na tuombe. Ngai mwega na mutugi, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima mũno Mwathani, nĩ twagũtĩa mũno Ithe witũ nĩ tondũ wa mawĩko maku Jehova Ngai. Nĩ wega Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ waũĩ Jehova Ngai. Nĩ tũkuonete Ithe witũ ona ũkarehe ona endwa aitũ kuma thabarĩ nene, ũkamagitĩra, ũkameka maũndũ ma ũtugi Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba, nĩ twakwambararia mũno Ngai wa gũtũũra, nĩ twakwĩra gũthera nĩwe Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ wa kũhuananio na Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo gĩtĩo, amũkĩra ũgoci wothe Jehova.
Nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twarĩneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩguo ũtuĩke kĩambĩrĩria Ngai, ona gwata kĩrĩkĩrĩro Ngai. Maũndũ mothe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩguo ũtuĩke wa gũtũtongoria Ithe witũ, nacio ngumo na gĩtĩo cigũcokerere Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa Gĩchũkĩ na mũtumia wake Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmĩkĩte wega Ithe witũ Mwathani, ona igũrũ rĩa maũndũ mothe, ona kũmatũra thĩinĩ wa obici ĩngĩ Ngai, makĩanjĩrĩria Jehova Ngai, gĩtuĩke Mwathani kĩmanyite na guoko gwaku Ngai, kĩmatongorie Ithe witũ, nĩ tondũ arĩa manatongoria na matihotagwo Baba. Nĩ twametĩria kĩrathimo, nĩ twametĩria Mwathani ona akĩingĩra thĩinĩ wa obici ĩno Ngai, ũtuĩke wa kũmatongoria ona kũmarorera Ithe witũ. Nĩ twakũrathima mũno Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twakwambararia Jehova Ngai, ona twagũtũgĩria mũno Mwathani, twakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwenda na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Gĩtũtongorie Jehova Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ twahoya Roho waku Mũtheru atwarane hamwe na ithuĩ, tuĩka kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩrio kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia tu jirani yako, mwambie unakaa fiti sana. Tell them you look good. Mwambie nimefurahi kukuona katika ibada hii ya siku ya leo. With a smile on your face, mwambie unakaa fiti. Amen. This is the day that the Lord has made. We shall surely rejoice and be glad in it. Hallelujah.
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 Let me hear shout in the name of Jesus. Yeah. Amen. Ameamua. Come on. Nani apinge? Baba amesema ndio. Nani akatae? Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? I want to see you dance for Jesus. Songa tu pole pole namna hii. Piga makofi, piga makofi, come on. Makofi kidogo tu. Haya, na unapopiga makofi nataka usonge tu kidogo unapocheza. Cheza. Ameamua, ameamua. Nani apinge?
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio.
Oh,
nani akatae?
Ameamua,
ameamua.
Come on.
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio.
Oh,
nani akatae?
Ndio yake,
ndio yake ni ndio. Akishasema amesema.
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio.
Oh,
nani akatae?
Ndio yake,
ndio yake ni ndio.
Baba ameamua.
Akishasema amesema.
Baba amesema.
Baba amesema ndio.
Nani akatae?
Nani akatae?
1, 2, 3, everybody dance. Come on. Everybody dance. Uh-huh. With a smile on your face. Yeah. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka naye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka naye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, Ndio, nani akatae? Ameamua,
Ameamua.
Nani apinge?
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Amesema ndio.
Oh.
Nani akatae?
Ameamua,
Ameamua.
Nani apinge?
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio.
Nani?
Akatae?
Oh, ndio yake.
Yake
Baba ameamua.
Amesema.
Baba amesema ndio.
Amesema ndio.
Oh, nani akatae? Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
One time. Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Haya, twende. 1, 2, 3, everybody. Hey, one more time. Everybody dance. Nimekuja kusema asante.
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 Sema asante.
Asante. Asante.
Nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
One more time. Sema asante.
Asante. Asante.
Oh, nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante.
Oh, nimekuja. Come on. Asante, asante. Oh, nimekuja. Come on. Shukurani zangu nazileta kwako,
Nimekuja kusema asante.
Kwa fadhili zako na rehema zako.
Nimekuja kusema asante.
Moyo wangu wa shukuru, nafsi yangu ya kuhimidi Baba.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante. Asante.
Oh, nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante.
Asante. Oh, nimekuja.
Nimekuja kusema
One more time. Sema asante.
Asante. Asante.
Oh, nimekuja.
Nimekuja kusema
Haya, lift your hands like this. Sema asante.
Asante. Asante. Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante. Asante.
Nimekuja. One more time. Sema asante.
Asante.
Asante. Oh, nimekuja. Oh, nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Mimi nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante. Asante.
Nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante. Asante.
Nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
One, two, one, two, one, two, three. Kwanelele. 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 Wapi vigelegele? Kwanelele. Oh, you sound really nice. Kwanelele. Makofi, makofi. Kwanelele. Kwanelele. One more time. Kwanelele. Kwanelele. 1, 2, 3, 2. Wapi vigelegele? Kwanelele. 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 Come on, give a shout to Jesus. Hallelujah. Kwa dakika 5 tu naomba tuinue mkono wako tunapomshukuru Bwana kwa siku hii ya leo. Chapakarosa diada. Seana mambosa diada. Mande sopreliada. Yade yada baya da da de. Oh.
Thank you, Jesus.
Na nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba mbele kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba,
Nitaimba sifa zako
mbele
ya watu wote.
nitaimba
Nitaimba sifa zako
in all the earth,
mbele ya
Kwa makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Kabla tuketi, nataka kusoma neno katika kitabu cha Zaburi 92. Inasema hivi: ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako usiku. Haleluya. Ati ni neno jema kumshukuru Bwana. Haleluya. Hakuna kitu kilicho kizuri kama mpendwa kumshukuru Bwana. Haleluya. Ni vyema kuwa na moyo wa kumshukuru Bwana.
Yes.
Na Bwana amekupatia nafasi asubuhi ya leo ama alasiri ya leo ili uwe na sababu ya kumshukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na kuzitangaza fadhili za Bwana.
Yes.
Na kuzitangaza fadhili za Bwana.
Amen.
Kwa ulimwengu huu ili utangaze fadhili za Bwana.
Amen.
Ili wale hawajajua wokovu huu waujue kupitia wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka tuwe na nafasi mzuri tuweze kumshangilia Bwana. Haleluya. Ambia jirani yako akupe space ya kumshangilia Bwana. Ambia jirani yako tunipe nafasi ya kumshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nihesabu 1 3. Umshangilie Bwana kama hujawahi fanya hivyo tena.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hujawahi fanya hivyo tena, iwe ni mara yako sasa ya kwanza mchana wa leo kumshangilia Bwana. Nataka nihesabu 1 2 3, tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baba, katika jina safi la Kristo Yesu, asante Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana umetupa ya kukuabudu na kuliinua jina lako. Baba, tunakuomba ukiwa katika kiti chako cha enzi, Bwana, pokea maabudu yetu, pokea sifa zetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana, tunapoendelea na ibada hii, tuomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Tuomba nguvu zako zionekane katika njia kubwa katika ibada hii katika jina la Yesu. Baba, tupe mwanzo, katikati na hata mwisho. Bwana, sifa zote zitakurudia katika jina safi la Kristo Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen iliyo na nguvu. Amen. Amen, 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 amen. Mwaweza mkaketi, kila mtu achukue kiti chake na tushangilie kikundi cha uimbaji na maabudu kwa makofi mazuri. Wamefanya kazi njema, tuwashangilie kwa makofi mazuri na Mungu wa mbingu awabariki. Haleluya. Nataka nichukue nafasi hii niweze kukaribisha kila mmoja wenyu katika hema hii ya ushindi. Ujisikie ukiwa mahali panapofaa. Bwana asifiwe. Nimeona leo tuko na wageni wengi. Tuna watu wametoka Central, tuna watu wametoka Rift Valley, mahali tuko na eneo za Nakuru na wapi na Nairobi. So tunashukuru Mungu tunapowaona, na wenyeji wa kanisa hili tunapowaona katika sherehe hii, tunaambia jina la Bwana litukuke. Amen. Ambia jirani yako umekaribishwa vizuri na ujisikie ukiwa mahali panapofaa. Haleluya. Na jinsi umeingia hapa, haya mafuta yanapomwagwa hata wewe yakufikie katika matumaini yako. Bwana asifiwe. Yasimwagwe tu bure na utoke jinsi ulivyoingia, hata wewe ikufikie katika jina la Yesu. Amen. Kwa haraka, niko na muda ulio mchache sana. Nataka tuweze kualika Women of Excellence, na ukiona na nikupatia nafasi uone nimesimama tu, maana muda wetu umetusonga, itakuwa vyema mnakaa taratibu. Bwana asifiwe. So karibuni Women of Excellence, tuwakaribishe kwa makofi mazuri.
Gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaitha na makoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera.
Etiaka Musa Isiraeli nchere entoroni ake ntae nimiureisho. Ore Olaitoriani Enkai naipoto ntae nemeng'adia ntae keya ntae wenaa. Nayiolo tiametu aikata emiri naa keji ninye orkitok lolarrabal. Ninye otumuta enkop toloirrag lenkare nitaiki Sodom o Gomora tenkolong'u. Neeku ormonokie toishoritin nimbulie enkisisa enkarna ino olorere.
Oloiteru esiai sidai tiatua yiok, nemeja neming'adia lekitabaya. Oloiteru esiai sidai tiatua yiok, nemeja neming'adia lekitabaya.
Haleluya, msifuni jina la Bwana.
Fadhili zake za milele.
Bwana amefanya kila lililompendeza.
Fadhili zake za milele.
Haleluya, msifuni jina la Bwana.
Fadhili zake za milele.
Bwana amefanya kila lililompendeza.
Fadhili zake za milele.
Mshukuru maana ni mwema.
Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Sisi ni wana Victory Tabernacle Ministries Choir. Tunafurahia Bwana asubuhi ya leo kwa hiyo nafasi na hata kuja kushuhudia pasta wetu akitiwa mafuta. Tuko na wimbo special dedication kwao na tutaamini tutabarikiwa kwa pamoja. Karibuni.
Ni furaha, ni furaha kwa kupata kibali mbele zake Mungu na mbele ya wanadamu. Na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo. Ni furaha, ni furaha kwa kupata kibali mbele zake Mungu na mbele ya wanadamu. Na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo. Nitunze kanisa la Mungu, utauliza maswali. Shikilia kazi yako uliopewa na Mungu, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo. Nitunze kanisa la Mungu, utaulizwa maswali. Shikilia kazi yako uliopewa na Mungu, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo. Ni furaha, ni furaha kwa kupata kibali mbele zake Mungu na mbele ya wanadamu. Na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo. Ni furaha, ni furaha kwa kupata kibali mbele zake Mungu na mbele ya wanadamu. Na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo, na ukumbuke ni nadhiri unayoiweka leo.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitasema ya ulimwengu nimesha yaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa oh, wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitasema ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa oh, nitaingia lango lake na sifa moyo, nitaingia kwa shangwe. Oh, nitasema bali siku njema
Wabariki watu wa Mai Mahiu. Bwana wabariki sana. Muda wangu umeisha. Aliyekuwa naongoza ibada ya siku ya leo naitwa Peter Kariuki Kinuthia na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa Mungu mwema na amekuwa msaada wa karibu juu ya maisha yangu. Nataka niweze kumkaribisha Reverend Gary aweze kuendelea na program kuanzia hapo. Tumpigie makofi mazuri Reverend Gary, Reverend Mary Ngari. Tumpigie tena kwa makofi mazuri. Unajua nilikuwa nimesema Reverend Gary na ninaona Gary yako pale. Reverend Mary Ngari. Asante.
Bwana asifiwe. Amen. Si tumwekee ndugu yetu makofi na tumpatie. Tuweke moja hivi, tumpatie hivi. Piga, weka moja, patie. Pokea. Bwana asifiwe. Kwa majina ni hivyo umesikia, nampenda Yesu. Nafanya prisons chini ya mafuta ya baba wetu Bishop Ayubu Muleu, na ninashukuru Mungu kwa sababu hii mafuta imebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nashukuru ni kwa sababu hata ndugu yetu anapotiwa mafuta, nashukuru Mungu ni kwa sababu ameenda katika level ingine. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni mimi nimepewa kazi ya kualika wachungaji, tutaanzia na wachungaji wa VTM. Watakuja, mtu atatuambia mahali ametoka na jina tu, asiseme maneno mingi. Bwana asifiwe. Alafu kisha tutaingia kwa wale wageni wametutembelea, wale wametoka kwa mlima na pande zingine. Kwa hivyo tunakaribisha wachungaji wetu wa VTM kila mahali wakaribie hapa na ili waweze kujitambulisha jina na mahali mtu ametoka. Karibuni sana. Si tuwapigie makofi. Karibuni sana katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Mchungaji King'ori na hudumu na makanisa yetu ya VTM pale mji wa Tipis, mbarikiwe.
Tumpigie makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Paul Harrison na hudumu Ruringa Junction. Tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Apostle Harrison, nashukuru. Na hudumu pale Ruringa Junction and mafuta ya Baba Askofu. Neema Bwana imetutosha.
Akisema tunapiga makofi, tunamwekea makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Jane kutoka Rulunga na nashukuru.
Tupigie makofi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ninaitwa Pastor Daniel Kiserian, Victory Tabernacle Ministry, Oloroito.
Tuweke makofi.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Eunice Kiserian, nimetoka Loroito.
Tuweke makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Eunice Chege na hudumu pale VTM Milimani. God bless you.
Makofi ya Eunice.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa mchungaji wa Irimu King'ori na hudumu katika TPS. Mbarikiwe.
Makofi ya mchungaji wa Irimo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa James Mwangi Orokirikirai. Mbarikiwe.
Mpigie makofi ya mchungaji kutoka Uragirigirai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm Simon Njoroge from VTM Mai Mahiu.
Makofi ya Simon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jacqueline Simon, Mai Mahiu.
Makofi ya Mai Mahiu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Nahashon Maina Enengetia.
Makofi ya Nahashon Maina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mrs. Nahashon Enengetia.
Tupigie Mrs. makofi.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Majina ni Pastor Njero Maina kutoka Gilgil. God bless you.
Makofi ya Maina kutoka Gilgil, mchungaji wa Gilgil.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimia katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina ni Pastor David Maina. Mimi ni mhuduma mahali hapa, Mother Church ama headquarter. God bless you so much.
Makofi yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Rahab Maina, na hudumu hapa.
Makofi ya Miss Maina, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Petero Dikir na nadumu mahali naitwa Oloira Cake ama Entiak na tuko chini ya Bishop Mureu.
Makofi ya Dikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mrs. Petero na hudumu kanisa ya Entiak.
Makofi ya Mrs. Dikiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Julia natoka sehemu za Ngineji. Mungu awabariki.
Tupigie Julia makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Waweru Samuel, tunahudumu hapa chini ya askofu pamoja na mchungaji wetu tunaye anayetiwa mafuta Reverend Gichuki. Bwana awabariki.
Makofi ya mchungaji Waweru. Bwana asifiwe. Tuwawekee makofi moja tuwapatie. Tuweke ile moja tu na kuwapatia. Bwana asifiwe. Sasa tunachukua nafasi ingine, tunawakaribisha wachungaji. Mchungaji yoyote umetoka mgeni wa mji huu na wewe ni mchungaji, karibu hapa. Umetoka mlima, wewe ni mchungaji, karibuni hapa, tuwakaribishe na tuwawekee makofi mzuri ile ya kilo ya kuwakaribisha. Tuwawekee ya kilo ile ya Nyayo. Si unajua ile ya Nyayo? Tatu tatu. Namna hiyo. Ya. Karibu wageni wetu. Karibuni katika jina la Yesu. Karibuni. Si reverend, wachungaji.
Pastors, pastors.
Pastors. Si reverend, wachungaji, pastor. Nafikiri pastors peke yao. Reverend ni baadaye.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Nataka nipongeze Mr. and Mrs. Pongezini sana. Haijakuwa rahisi, I know. Lakini hiyo ingine ni historia baadaye. Asanteni kwa kusimama na baba wetu na mama. Mtaenda mbali. Naitwa Pastor Roda. Kanisa ni Healing Church, Lango la Magharibi. Bwana awabariki.
Amen. Tutasema jina tu na mahali umetoka.
Amen. Naitwa Pastor Samuel Maina pale Crisco Church karibu na SDA.
Amen.
God bless you.
Tumwekee makofi.
Mchungaji Paul Surum, Global Methodist Church pale Lenana chini ya Bishop Jack Olomunyak.
Tumwekee makofi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Pastor Raphael Nyongesa, natoka Redeemed Gospel Church Eldoret, na hapa ni nyumbani.
Tumwekee pastor makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Pastor Francis Miano na hudumu na Christian Gospel Fellowship Church hapa Mung'ari katika jina la Yesu.
Makofi ya mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Eunice Mwangi kutoka Christian Outreach Ministry chini ya Bishop Lucy Kamau.
Tumwekee pastor makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Pastor Willy, BCCF Narok hapa mjini.
Makofi kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Steven Mushiri ama Jogoo na hudumu na Gethsemane. Mungu awabariki.
Wekea Pastor Jogoo makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Majina yangu ni Mchungaji Wambua Samuel, hudumu na kanisa la Jesus Celebration Center hapa Narok Town chini ya Papa Dr. Wilfred Lai, na nashukuru kuwa mahali hapa. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Tumweke makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Peter Kamau. Mimi niko na kofia mbili, maana leo mimi ni mzazi wa dada yetu Monica na hudumu hapa Christian Outreach Ministries. Bwana awabariki.
Tumweke mchungaji makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Christine Kamau, huyo ni mume wangu, tunahudumu Christian Outreach. God bless you.
Makofi kwake.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisalimie tu hivi. Naitwa Pastor Agnes pale Restoration kwa Uhuru. Bwana wabariki.
Mchungaji Restoration tumweke makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisalimu katika jina la Yesu. Inua mkono kama uko na mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko na mkono nisalimie. Kwa majina naitwa Joyce Wairegi na hudumu na kanisa la Worldwide pale Fanaka. Bwana wabariki.
Wekea makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Miss Pastor Johanna Kariuki na nimeokoka. Nikiwa hapa si yuko mgeni sana, maana Bishop na mam ni yeye wamenilea hapa mpaka wakanipeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye ule tuko graduation alikuwa patron yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hudumu na kanisa la Victorious Hope Church hapa Narok. Mbarikiwe.
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ann Kanu, Zoe International Chapel. Bwana wabariki.
Makofi kwake. Bwana asifiwe. Tuwekee moja tuwapatie. Ile moja tu tunawapatia wapokee. Nami niko na mchungaji ambaye huwa ananichunga. Wakati bishop alinitia mafuta, akaniambia huyo ndo mchungaji kwanza. Kabla sijakuja, huyo akiniambia kitu nisikie. Nafikiri ako hapa. Mchungaji wangu, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Bwana kwa sababu mimi ni mchungaji wa Reverend. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninashukuru kwa sababu nimekuwa mchungaji wake. Hata alipoondoka kwenda Naivasha, nilimfuatilia kuhakikisha kazi ya Bwana anaitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliporudi mahali hapa, wakati alipokuwa akifanyia ordination na hawa watumishi wa Mungu, niliulizwa maswali mahali hapa na nikafuatilia kwa sababu nilitaka lazima ahudumie wafungwa, na ile ushuhuda nitaweza toa ni kuwa yeye amekuwa mwaminifu. Sijai muona amekataa kwenda kazini ati akiwa akisema hataenda kazini. Kila wakati, kila siku amekuwa katika huduma hiyo, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya Bwana kunipa mke ambaye ni mhuduma, ambaye anampenda Mungu na analitii neno la Bwana. Mungu awabariki sana, nimefurahia sana. Amen.
Amen. Amen. Mpigie hii mchungaji makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niliambiwa kabla sijaambiwa na mtu mwingine, huyo ndio wako. Akiniambia kitu ninasikia na ninasikia. Akiniambia unaenda vibaya, ninaangalia. Wakati baba yetu askofu alikuwa ananitia mafuta, aliniambia hiyo mawaidha na nimeshika mpaka siku ya leo. Hata akiniambia kitu huwa naangalia sana. Nikiona nasikiliza kwanza, nasikiza yeye kwanza. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amekuwa mwaminifu, tumeendelea vizuri. Hata wakati nilikuwa huko Naivasha, sikusikia kitu kingine. Unajua kuna wakati unaondoka unasikia maneno hapa na pale. Nilimkuta anaendelea vizuri na mambo yote alishikilia ya nyumbani. Kwa hivyo ninaweza kutoa ushuhuda. Amekuwa mchungaji mwe, hata yeye amekuwa mchungaji mwe, ananichunga. Sasa ninataka tusimame tukaribishe Mrs. Bishop Reverend Salome, na leo nataka tumkaribishe ya upendo. Bwana asifiwe. Hii salamu hii ya upendo nataka tugoge hivi tatu. Tuseme from our heart. Si ya upendo na uache wivu. Nikiona upigi nitajua uko na wivu. Nikiona hujapiga ninajua wewe uko na wivu. Na ukiona mtu apigi mwambie wacha wivu. Hey, kwa nini anakosa kupiga? Si tupige mzuri alafu tumpatie vizuri ili nimkaribishe katika madhabahu ili aendelee kutoka mahali hapo. Hebu tupige tatu, tunasema hii ni kujaribu. Unapiga hivi.
From our heart. Mwah. Hebu tupige sasa. Sasa ni kuendelea sasa. 1 2 3. From our heart. Mwah.
Asante sana. Mungu akubariki. To appreciate Reverend Nyambura Ngare kwa makofi mazuri. Hiyo ni mpya. Nafikiri tutaenda tuition tufundishwe hiyo. Wacha tu appreciate Mungu tena kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia kuwa pamoja kama mwili wa Yesu Kristo kwa sababu ya jambo hili la maana sana. Hebu tuweze kushukuru Mungu kwa kupiga makofi ya juu. Amen. Mnaweza keti. Jina langu ni Salome Mureu. Nimeokoka na mpenda Yesu na niko na nafasi ya kuweza kualika wazee wa kanisa kabla hatujafanya jambo lingine, kwa sababu wamefanya kazi mzuri sana ya kupanga sherehe hii, na kwa hivyo ningetaka niweze nichukue nafasi kidogo tu niweze kupatia wazee wa kanisa hili nafasi waweze kujitambulisha. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Shadrack, nimeokoka.
Bwana asifiwe. Naitwa Raja, nimeokoka. Amen.
Praise God. Praise God once again. I'm Jonathan na karibuni sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Margaret Muji na nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni kama nilivyokuwa nimewaelezea na Hashon Ngare na nimeokoka. Amen.
Bwana asifiwe. Kariuki Kinuthia na nimeokoka.
Bwana asifiwe. Nimeshasema ya kwamba hao wazee wa kanisa wamefanya kazi mzuri sana, na ndio sababu nimeona nivunje protocols kidogo, niwapatie nafasi waweze kujitambulisha, na pia niweze kuchukua nafasi kutambulisha wale reverends wote ambao wako miongoni mwetu. Tafadhali ningetaka kuwakaribisha mje mahali hapa, all the reverends wenye wamehudhuria siku ya leo, karibuni muweze kujitambulisha. Hii ni nafasi yenu. Wote wale wako VTM na wageni, karibuni sana. Wapewe microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. I'm Reverend Chidida, nimeokoka, Yesu ni Bwana. From Shekinah Global Evangelistic Ministry, Nairobi. Amen. Ninafurahia sana kuwa mahali hapa chini ya baba yangu Pamoja na mama yangu pia na ndugu zangu ambao tumeweza kulelewa pamoja na baba yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Gichuki na wamama ni watumishi ambao wametulea sana. Mimi nimelelewa hapa, tulifunga ndoa yetu hapa. Nipe tu niongee kidogo mam. Niliingia kwa mikono ya hawa wazazi nikiwa na miaka 18 na wametulea wakatufikisha hapa. Bwana asifiwe. So I'm proud of them, na ndio maana siku ya leo tumekuja. Ametoka kwetu juzi, na ninajua ya kwamba leo na sisi tumekuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Johanna Theuri, na pengine kwa Bishop Alenga, Mr. Gichuki, my accountability partner. Kwa hivyo humble Mr. Gichuki, congratulations, God bless you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Reverend Joel Ngumo, Gospel Restoration Center hapa London. Bwana wabariki.
Asifiwe Yesu. Mimi ni Reverend Mwaura, Generation Revival Church hapa juu. God bless you.
Naitwa Makati, nimetoka Revival Now, makanisa Revival hapa town. Pongezi Gichuki na Monica, God bless you.
Bwana asifiwe. Reverend Leonard Bulinda, Ushindi Baptist Church pale Polonga. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reverend Duke Mosoti, Arise and Shine Christian Center hapa juu. Congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Isaac Mukope na hudumu na Kingdom Living Grace pale Toton, na congratulations mtu wa Mungu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Maĩ Mahiũ.
Bwana Yesu asifiwe. Peter Kanu, Zoe International Chapel, nyuma ya Altalet Mall.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alex Wanjala, mimi ni jirani hapa, kanisa linaitwa The Oasis. Thank you, man of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Lemayan, nahubiri na kanisa la Deliverance Church, tuko hapa jirani. Gichuki ni rafiki yangu, tumetoka area moja, akaoa rafiki yangu anaitwa bado ninamuita Shiro. Ameoa rafiki yangu na I'm so proud of you. I'm so happy, I'm excited that this day has come. Thank you so much, Bishop.
Mchendu Charles, CGFC pale Toto. Congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I'm Ofasi Abraham CTNA. Ninahudumu na kanisa la Brethren Assembly Fellowship Kenya.
Asante sana Bwana CTNA. Naomba tuwashangilie hao reverends wote kwa makofi mazuri. Kabla sijapeana kipasa sauti, ningetaka kusema hongera kwa the candidates, Reverend Gichuki in waiting and Monica, for being faithful ministers. Mumefanya kazi mahali hapa kwa uaminifu, kwa upendo, kwa unyenyekevu. Miaka 28 si kidogo, na Mungu ameona uaminifu wenu. Hii haijapangwa na mwanadamu, ni Mungu ameiordain. Kwa hivyo najua mnastahili. Asubuhi nilikuwa nasoma kitabu cha Timotheo. I just wanted to check whether you actually qualify. I was counter-checking as the Secretary General of this ministry. I wanted to be sure. And so in the morning, I went through the first letter of Timothy, chapter 3, Na si kuona kitu ambayo inapungua kwenu. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba mumepatikana kuwa waaminifu na mnastahili jambo hili ambalo linafanyika siku ya leo. Karibuni sana kwa sherehe ya siku ya leo. Nimesema navaa kofia kadhaa kama mama wa hii nyumba. Mrs. Bishop, Secretary General, ninawakaribisha nyote kwa sherehe ya siku ya leo. Mungu atawabariki. Na sasa ni nafasi yangu mzuri ya kuweza kualika nabii wa nyumba hii, mwenye maono haya ambaye ni baba yetu Bishop Ayub Moreu. Tusimameni sisi wote tunapomleta katika madhabahu aweze kuendelea kutoka hapo. Hebu tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Makofi, makofi mazuri. Bwana asifiwe. Karibu.
Amen. Tumpatie Yesu sifa ya mikono yetu. Tushangilie vizuri General Secretary. Tukianza, tulianza kwa nyumba yake. Hatukuwa na mtu mwingine. Tulikuwa wachache sana. Na kwa hivyo mmoja lazima angekuwa chairman, bishop, mwingine lazima angekuwa general secretary. Tushangilie vizuri kwa ajili yake. Sasa huduma imekuwa kubwa, na ndiposa tunaanza ku ordain new officers. Waweza kuketi. Jukumu langu dakika hii ni fupi sana. Natakiwa kuintroduce mabishops, hatimaye niweze kulete yeye atakayetunenea siku ya leo, hatimaye tuweze kuingia the final bit ya mkutano wa leo, kuweza kuordain the candidates. Now, ningependa kualika mabishops. Kama uko hiyo level ya bishop, jioni hapa kuanzia my mom Bishop Alice Daktari, na pia baba yangu Bishop Daktari SK, jioni hapa, pamoja na Bishop Shege, jioni ma bishops, Bishop Alphonse, Bishop Kahawai, jioni hapa. Muweze, naomba mpewe microphone, naomba tuangalie huko tupigwe kapicha kazuri. Baadaye tutapigwa na the candidates. Sijui mahali Peter Kanu anakuaga. Sijui kama anakuaga bishop in the waiting. Hivi karibuni tutaenda kumtia mafuta awe bishop. I hope mmetupiga picha mzuri wanapopewa microphone. Naomba yes. Tusalimie kuanzia mwisho huo tukija pande hii.
Bwana asifiwe. Majina ni Ruth Wanjiru, huyu ndiye mume wangu. Tunahudumu na Gethsemane Fellowship Church hapa juu. Nikiwa hapa niko nyumbani chini ya mafuta haya, nashukuru. Bwana atubariki.
Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Gacheru, na ningetaka tu jambo la kwanza kabla sijapatiana mic, my friend Mr. and Mrs. Gichuki, wahudumu katika VTM, nawapenda na jioni njema ya leo nawatakia ufanisi katika huduma, na kwa sababu najua mnaingia katika huduma rasmi, ningetaka muwe tu mkiguzia Second King chapter 2 verse 3, ili kila wakati mjue ya kwamba no success without successor. Na kwa sababu tuko na baba yetu hapa na muko chini yake, no success without successor. Na hudumu na kanisa la Gethsemane Assembly Fellowship. I'm the overseer. May God bless you.
Amen. Bwana asifiwe sana. Naitwa Bishop Alphonse, mimi ni mwana wa madhabahu haya na hudumu na Shegem ama Shekinah Global Ministries, Nairobi. I just learned one thing from you: loyalty.
Loyalty.
Thank you.
Tulimtia mafuta ya bishop
Haleluya.
mwezi mmoja, miezi miwili iliyopita. Mpigieni makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bishop Aris Mureu, The Fountain of Life Church. Mimi ni mke wake Askofu Daktari SK Mureu. Nimeokoka na ninafurahia kuwa katika hii sherehe ya wapendwa wetu Joseph Gichuki na Monica Gichuki. We are happy to be in your occasion. Pastor Monica ni neighbor nyumbani kule nimezaliwa na ni mzuri tangia waringia Narok. Mungu ametenda mema pamoja na baba yao anawalea, ametenda mema. Ni neno la Mungu linasema katika Zaburi 75 verse 6, promotion does not come from east or west, promotion comes from the Lord. Kwa hivyo yule amewainua pamoja na hiyo ushuhuda tumepewa, wamekuwa waaminifu, Mungu ameamua kuwapeleka the next level. Kwa hivyo ni vizuri na Mungu awabariki nyote.
Amen.
The Lord is good.
Tupigie daktari makofi mazuri, Daktari Aris Bishop.
The Lord is good.
All the time.
And all the time. His mercies endures forever. Mimi niko na story kidogo, unajua mimi ni senior. Hii mambo yote mnaona hapa ikizaliwa nilikuwa town yetu. Amen. So my brother Bishop Dr. I Mureu, I salute you. Kazi kubwa umefanya.
Amen, amen.
Tukiwa na Reverend Salome, General Secretary, may God bless you, my sister. You are good people. Amen. Tu wale sasa leo na sinikwa, Reverend yule atakusinikwa kwa ofisi ya Reverend Gichuki, alikuwa mwajiri, alikuwa mwajiri kazi pia. Miaka mingi. Alikuwa good man. Shamka shamka pale. Na ndoto ya uchungaji ilikuwa haijazaliwa. Lakini we thank today tumekuja kushuhudia ukisinikwa kwa ofisi ya Reverend. Pigeni makofi mazuri. Nimekwenda mpaka kwao nyumbani, subiri. Huko juu tunahusika mmoja wa jamii yao huko. Bad sana. Tulikuwa na rafiki yangu late Reverend Chege. Kana kumsturi kabisa. Tulikuwa tunasema huko isipokuwa na wanyama wakiwashiwa wakae pale ni mzuri sana kwa sababu it's so interior. Tukaenda mpaka kwao nyumbani tukafurahi. Round Narok. Ni is a young man nimejua miaka mingi. Amen. Amen. Hiyo ingine. Sister Wanjiru Gichuki Mrs. Nilisomeza secondary form 1 to form 4. Ako hapa. Kasomeza wapi? Secondary form 1, form 4 Oedipus Girls. Kwa hivyo leo masomo anakuwa anajitetea naye ni husika kulipa school fees yote.
Asante, asante, apigiwe makofi mazuri.
Amen. Unajua history haifunikagwi nakaa namna hiyo. Amen. Amen. So leo tumekuja kuona wakisinikwa ofisi ya pastor with Reverend, majukumu itakuwa majukumu mengi. Tumeona wakifanya harusi, wako na watoto, tumeona wakiendelea kusonga na tunatarajia tuone mengi. Amen. Labda siku moja utakuwa the bishop wa VCE kanisa.
Amen.
You know, never despise the humble beginning. Never despise the nini? Humble beginning.
Beginning.
Finally. Finally, kwa hawa mabishop wamekuja wote.
Mareverend, mapasta na washiriki wote wamekuja hapa. Kuonekana leo tumekuja kushuhudia general mmoja anainua another rank. General anapelekwa another nini? Rank. Level ingine ambayo ni rank, level ingine. Na sisi tunasema we salute you. Our son Gichuki, we salute you. Our daughter Wanjiru, we salute you. Na mtafanya kazi na nguvu. Amen. Finally, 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 my brother Bishop Daktari, tunakupenda sana.
Yes, sir. Yes, sir.
Tunakupenda sana. Amen.
Yes, sir.
Na your wife, Salome Reverend General Secretary, leo nimejua title moja kubwa, sikuwa nimejua hiyo. So nitakuwa nikimuita General Secretary. Sasa hata kuwa akiepuka hiyo nikimuita. Leo nimejua title nyingine ambayo sikuwa nimejua. So may God bless you. Kaa kama General Secretary, ongoza kanisa iende level nyingine ya juu. Amen. Si ndio kuja pokea mkono na kuambia ongoza mzuri. Enda level nyingine.
Amen.
Amen. Enda level nyingine.
Shangilieni vizuri.
Amen. That's very good. Level, yes. Thank you, my sister. God bless you. Leo tumesikia tumenyenyekea sana. Kazi ambayo ilianza kidogo hapa kidogo kidogo, sasa imekuwa nini?
Kubwa.
May God bless. Washiriki wote wa kanisa hili wale wametoka nyote Kenya mzima na nje ya Kenya, tunasema we salute you. Nimeona ni kanisa iko na nguvu, waimbaji wa nguvu. May God bless you. Muipe kabisa. Amen. Finally, pokeeni salamu zetu ya The Fountain of Life Church. Tuko hapa kuhakikisha kanisa letu ya The Fountain of Church na kusema wale wanasinikwa wasinikwe. Sasa tutakuwa tukisema tumeongeza level nyingine ya mareverend na mapastors. May God bless you. Thank you very much, my brother. God bless you.
Asante sana Baba Askofu, Bishop Dr. Ayub, my covenant brother, General Secretary, maaskofu wote mliye mahali hapa na mareverend na wachungaji, na pia ninaona kiongozi wetu Mr. Cory yuko mahali pale na washirika wote, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Asante sana. Siku ya leo nimebarikiwa, maana nimekuja katika jamii ya marafiki yangu. Monica, nilijikuta tukifanya masomo ya Biblia ili tuchukue diploma. Mwalimu wetu alikuwa Mr. Karemi. Tulijikuta tukiwa na Monica. Upande mwingine tukichukua degree, nikakuta pia tumekaa kiti moja na Reverend Gichuki mahali pale. Ni marafiki wangu na kanisa hili ni marafiki wangu. Kwa hivyo Bwana wabariki na watie nguvu. Asanteni sana. Thank you.
Amen, amen, amen. Amen. Sasa tuko karibu kumaliza jambo hili. Kabla sijamlete anayetunenea, ningependa kualika Reverend Karemi na mke wake, although hao ndio watatukubalia to ordain hawa, hao ndio wanasimamia Pastor Joseph na Sister Monica. Na kwa hivyo ningependa watusalimie. Tusalimie, pandeni kwa madhabahu. Nyinyi ni watu wa maana sana, nyinyi ndio mnasidikisha hawa wawili. Pandeni hiyo ya juu, kwa maana nyinyi ni walimu, ni wachungaji, ni ma reverend. Tusalimieni, songeni hapa tu karibu madhabahu.
Asante, asante Bishop kwa nafasi hii. Sikufikiria tutaongea, lakini hiyo nafasi ni mzuri, nashukuru sana. Gichuki, Reverend Gichuki ni candidate, Reverend to be in a few minutes is mimi na yeye ni confidence. Unajua kwa urafiki kuna watu wanaitwa comrades, wengine colleagues na wengine confidant. Sasa mimi na Gichuki na Monica tuko hapo hivyo.
We happen to come from the same village. Yeah, the same village ambayo Bishop Dr. SK Mureu alienda, tumetoka huko. Mimi na Gichuki tulikuwa wale wanaitwa Stars of Laikipia.
Aya.
Maana huko ni Laikipia.
Stars.
Stars of Laikipia. Sasa tumetoka huko village Laikipia and nyota ya Reverend inang'aa hata huku Narok County. Na ndio tumekuja leo because kwa miaka nyingi, sasa hiyo ni miaka, tunaongea kuhusu miaka 40.
Aya.
Miaka 40 na huko Laikipia. Sasa pia hapa nyumbani yeye ni jirani. Tena sisi ni majirani hapa mahali tunaishi. And so naye akatupa heshima hiyo ya kukaa karibu na yeye kama confidence wake. So we are so grateful, Bishop, even to be here. It's a great honor. Tunashukuru sana. God bless you.
Thank you, thank you. God bless you. Tuwapigie makofi vizuri.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Mimi naitwa Pastor Grace. Tuko hapa kwa sababu ya sherehe ya watumishi wa Mungu. Gichuki na Monica tulijuana kitambo sana. Walinikaribisha Narok, maana mimi sikuwa wa hapa. Na Reverend akanionyesha marafiki wa nyumbani, na kwa hivyo tuko hapa kufurahi pamoja nao, kusema ya kwamba this is the doing of the Lord. Bwana awabariki.
Amen.
Na Bishop, niliangalia picha nikaona kumbe pia kwa harusi yao niliwasimamia.
Haya.
Nilikuwa kwa laini hapo kwa harusi.
Kwa laini.
Kwa harusi.
Mmetoka mbali.
Amen. Thank you, Bishop.
Amen. Tupigie Reverend Karemi makofi mazuri. Amen. Asanteni kwa ajili ya kukubali kusimama nao siku zote, msimame nao.